Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu penzi watazamaji, karibuni tena katika silsila ya kusahihisha fahamu inayowajieni kwa kupitia Nour Almustafa. Ndugu zangu penzi watazamaji, kwa kuwa mwaka huu wa 2020 ama 1441 Hijiria, Eidul Adha itaangukia siku ya Ijumaa. Kuna maswali mengi ambayo kwamba watu wanajiuliza. Hivi Idi ikiangukia siku ya Ijumaa, zikapambana Idi mbili hizi, Idi ya Ijumaa ambayo ni Idi ya kila wiki na hiyo Eidul Adha, je, swala ya Idi itatosheleza swala ya Ijumaa? Yani atakayeswali Idi basi uwajibu wa swala ya Ijumaa ushaondoka kwake, ama haiwezi kutosheleza? Haya ni masala ambayo kwamba wengi wanajiuliza. Kauli tatu ama kauli za madhehebu tatu, kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa na Al-Imam Malik na Al-Imam Shafi'i, wanasema swala ya Idi haiwezi kutosheleza swala ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Ijumaa ni faradhi na swala ya Idi ni sunna, na swala ya Ijumaa ni faradhi ambayo kwamba ina badali. Swala ya Idi haina badali. Nini maana ya kuwa na badali? Ni kuwa ikiwa hukuswali Ijumaa, basi badala yake unaswali ya dhuhuri. Kwa hivyo swala ya Ijumaa ni swala ambayo kwamba ni wajibu na ina badali, tofauti na salatul Eid. Na maulama wanatuambia swala ya sunna haiwezi kutosheleza swala ya faradhi. Yani swala ya Idi ni swala ya sunna, haiwezi kutosheleza swala ya faradhi ambayo kwamba ni swala ya Ijumaa. Na kila mmoja, sawa ni mdogo ni mkubwa, ni msomi si msomi, anatambua kwa swala ya Ijumaa ni faradhi ambayo kwamba ni wajibu kwa kila mmoja kuitekeleza. Swala ya Idi kwa wale maulama ambao kwamba wameitambua kuwa ni fardhu kifaya, wakasema si sunna, ni fardhu kifaya, yani wakifanya wengine itawatosheleza wengine, pia kwao bado haijafikia daraja ya fardhu ain, kwa sababu fardhu ain ambayo kwamba ni faradhi kwa kila mmoja ni kubwa zaidi kuliko fardhu kifaya. Fardhu kifaya wakishafanya baadhi imewatosheleza wengine. Ama kwa Imam Ahmad ibn Hanbal anasema swala ya Idi ukishaiswali basi imekutosheleza swala ya Ijumaa. Ikhtilafu hii imetokamana na hadithi zilizothubutu katika masala kama haya na ufahamu wa maulama katika hadithi kama hizi. Tukishika hadithi ya kwanza, anapokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema An-Nu'man ibn Bashir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil idaini wa fil jumu'ati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika idi mbili, Idul Fitr na Idul Adha, na vile vile fil jumu'a, katika swala ya Ijumaa, bisabbihisma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala za Idi na katika swala ya Ijumaa alikuwa akisoma sabbihisma na hal ataka, yani katika raka ya kwanza baada ya Fatiha anasoma sabbihisma, na katika raka ya pili baada ya Fatiha anasoma hal ataka hadithul ghashiya. Akaendelea kusema Nu'man ibn Bashir, wa idha ijtama'a al-Eid wal-jum'atu fi yawmin wahidin, na zikijumuika zikikusanyika Idi na Ijumaa katika siku moja, Mtume alikuwa akifanya nini? Asema yaqra'u bihima aidan fi salataini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma sura mbili hizo hizo katika swala zote mbili. Imekutana Idi na Ijumaa, swala zimekuwa mbili katika siku moja. Asema Mtume alikuwa akizisoma sura hizo hizo katika swala zote mbili, kuonesha kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi zinapokutana Idi mbili alikuwa akiziswali swala zote mbili. Hadithi imepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake, amepokea Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, amepokea vile vile al-Imam Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na wengi katika maulama, lakini inatosheleza kuwa imepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake kuonesha kuwa hadithi kama hii ni sahihi. Lakini kwa kauli ya Imam Ahmad ya kusema kutosheleza, vile vile ana dalili zake, ikiwemo hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake. Anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Kad ijtamaa fi yaumikum hadha idani, asema iliangukia idi siku ya Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kad ijtamaa fi yaumikum hadha idani, hakika zimekusanyika katika siku yenu hii idi mbili. Kisha akasema faman shaa ajzaahu min aljumua, yule ambaye kwamba atataka basi swala ya idi ishamtosheleza Ijumaa, yani akisha swala idi tosha. Wa inna mujmi'una, na sisi tutajumuisha. Katika hadithi kama hii kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, hadithi si sahihi, haijasihi, kwa sababu ndani yake kuna mtu anaitwa Baqiya, na Baqiya amezungumziwa na maulama wa hadithi. Lakini vile vile katika hadithi kama hii kuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama amebainisha kuwa wa inna mujmi'una, sisi tutajumuisha. Yani kitendo chake yeye Mtume ni kuwa atajumuisha, ataswali zote mbili, ataswali Idi na ataswali Ijumaa. Sasa kwa mimi na wewe ambao kwamba tudai kuwa twafuata sunna, usawa ni kufanya nini? Ni kufanya kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ama swala la kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa ruhusa, kutoa ruhusa naam kulipatikana, lakini kwa watu haswa, si kwa kila mmoja, na hilo linabainishwa kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya Abd Maula ibn al-Azhar, Abu Ubaid Maula ibn al-Azhar, asema wakati wa khilafa Sayyidina Uthman ibn Affan iliangukia Idi siku ya Ijumaa. Asema Sayyidina Uthman ibn Affan akaswalisha, kisha akakhutubu, kisha akatoa maneno akasema, kad ijtamaa fi yaumikum hadha idani, zimejumuika idi mbili katika siku yenu hii. Faman shaa an yantadhira au faman ahabba an yantadhira min ahli al-awali falyantadhir, yule atakayetaka ama atakayependa kubakia kusubiri katika watu wa awali basi asubiri. Waman ahabba an yarji'a fakad adhintu lahu, na yule ambaye kwamba atapenda kurudi katika watu wa awali basi nimempa ruhusa. Hapa inabainika katika hadithi kuwa kuna watu haswa ambao kwamba walipewa ruhusa ya kutoswali Ijumaa ikiangukia siku ya Idi, na wametajwa katika hii hadithi ahlul awali, watu wa awali. Awali ni sehemu ambayo kwamba ipo katika mji wa Madina. Kwa sasa ipo ndani ya Madina, lakini wakati ule ilikuwa ni sehemu iko nje ya Madina, katika vijiji vya Madina, takriban kilomita 10 kati ya Madina na Awali, ama kati ya sehemu ambayo kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake mpaka kwenda Awali. Ni mwendo mkubwa, na wakati ule ulikuwa hakuna usafiri wa magari, watu wakienda ima kwa miguu ama kwa vipando hivyo vingine kama ngamia na punda. Sasa ikatoka ruhusa kama ilivyotoka ruhusa kwa Ijumaa. Mtu anapokuwa katika safari anaweza kuswalia dhuhuri badala ya swala ya Ijumaa, anaweza kujumuisha swala, anaweza kufupisha swala. Kama ilivyotoka ruhusa kwa musafir, ikatoka ruhusa vile vile kwa watu wa awali, kwa sababu wanaishi mbali, na hii ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Ikiwa wataswali kisha waende mpaka awali wakatoe mkono wa Idi, kisha warudi waswali Ijumaa, muda karibu wote utapotea njiani katika kwenda na kurudi. Kwa hivyo ili wapate nafasi ya kuidi na watu wao, ili wapate nafasi ya kufurahikia siku kama ile na wakati usipotee katika njia, na dini ya Kiislamu ni dini nyepesi, ndo wakapewa ruhusa ahlul awali. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba watakuwa wanaishi mbali na msikiti, ili atoke kwake mpaka kuja msikitini na kurudi kwake itamchukulia masaa, yani muda wote wa siku ya Idi utapotea njiani, huyu anaruhusiwa, anaingia katika hukumu ya awali. Lakini tuko mjini, tunasikia khutba ikitolewa, tunasikia adhana, tunasikia imamu anaswalisha, alafu tumekaa nyumbani sisi, ama tumekaa mabarazani tunazungumza, ama tuko njiani tunatembea, sio sawa. Kwa hivyo kuswali Idi siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila mmoja ambaye kwamba yupo mjini ama yupo sehemu ambayo kwamba inasimamishwa swala ya Ijumaa, isipokuwa kwa wale ambao kwamba wanaingia katika hukumu ya watu wa awali ambao kwamba ni wa mbali na hakuna msikiti ambao kwamba unasimamisha Ijumaa kwao, basi hao ndio wanaruhusiwa. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika usawa, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kitendo chake na masahaba wake na makhalifa wake walijumuisha zote mbili, wakaswali Idi na vile vile wakaswali Ijumaa. Assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.